Ibihe byiza kuri mwebwe rero mwakoze subscribe kuri Kasuku Media TV. Uyu ni wa muhungu w'Abanyarwanda Jessica wa mipango icyogere mu nkuba, umwami w'abagore. Banyarwanda, Banyarwandakazi, aho muherereye hose, mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana Nyagasani gukomeza kubana namwe. Magingo aya ngaya ndi kumwe n'umusore wanjye bamwita JJ cyangwa se Jerome Joachim. Akaba akunda kuvuga cyane ururimi rw'Igiswahili. Uyu munsi rero tugiye kwihangana dukore interview mu rurimi rw'Igiswahili. Ndetse ariko turaza kugenda tuvangavanga, hari ukuntu abasha kuba yavugamo Akanyarwanda gakeya, gusa afite byinshi byinshi cyane ashaka kutugezaho, ndetse afite n'inama ashaka kugira bagenzi be b'Abakongomani. Ndagira ngo tumwakire. Jeje, bikwa unakazi?
Poa sana sana tena sana ndugu yangu.
Jikaze augmente ka sauti kwanza kidogo.
Sana tena sana tena ndugu yangu. Niko bien, niko bien.
Mambo iko Nilikuwa napita masiku mingi.
Kama kawaida, pose. Yeah. Jamani miaka men na tuonane.
Mm. Kabisa. Mi nafurahi tena kuongeza tena kukuona na maisha hivi inaendelea inaendelea.
Yeah, miaka niko pose tena sana pose.
Familia. Mm.
Yeah.
Ulishaoa?
Hapana jamaa, si hao man.
Ah, ni kwa wakati nisikia kama ushaoa na karibu kufanya mariage.
Nilizala ako kuwa ya mariage na kuwa na mwanamke na mnapendana mnazala.
Mm.
Kosa na kwa ni mariage kuoa inakuwa ni mariage.
Mm. Mm.
Yeah. So si hao wako ni mariage lakini shazala na bibi yangu iko mdemu wangu iko.
So, mm. Yeah. Mngali mnaendelesha naye lakini kwa ngambo au Mtoto kama miaka ngapi hivi?
Tuko bien, tuko bien, tuko bien sana. Tena sana. Acha kwa na miezi 7.
Miezi 7.
7 months, yeah.
Ni mwanamke mwanaume?
Mwanaume.
Yeah.
Yeah.
Sasa tonto, Marekani mbona nasikia batu bako kama vile banachezeanaka.
Mm.
Unakutana mtu leo alikuwa anakala na fulani, kesho tena abako pamoja.
Mm. Mm.
Inakuwaka inaanzaka kwanza hivi mtu aanze kuwa naikala na mtu sasa kuonekana na mbuzi.
So inakuwa hivi, tunapishana sasa, tunatoka koma alitoka ma Uganda, ma Congo, ma Tanzania, kule ma village kwa watoto kama ma village kutoka ma capital.
Mm.
So tabia zinapishana.
Mm.
Sema Uganda pote hapo wapi?
Mm.
Tanzania, lakini tabia zinapishana.
Zinapishana. Mm.
Sasa mnataka kupendana, kumbe ilikuwa tabia moja kama ni ya kule ma village kule kumangambo kule, na Mungu tabia ya msiti ya adabu, ya karamuka.
Mm. Mm. Ni kusema kwamba kuko batu wanakia karamukia mu Amerika.
Unaona? Kwa hiyo Amerika hapa ni frigo hapa Amerika, dolari anaona hapa Amerika, esi anaona hapa gari hapa hapa nani gari maka anaweza jo alinani yote vie na ni vie yake saa yesha maliza makisha kumaliza make wewe hata na hauna akiona ashapata maka kushinda sana nini vi ndio kashinda.
Mm. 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 Sasa kuko wengine batu nasikiaka aseme banawaka au banaendaka zala juu tu ya matax return. Ile nayo ni kweli au inakuwa bongo, watu wanakuwa wanasema bongo?
So different iko hivi, kuko mwenye anazalaka na kuzalazala ni difference kuma anazalaka juu ya mataxi na kuma anazalaka juu yake ilifika na wakati yake ilifika anazaa kuma anazalaka tu kwa hivyo maana anazalaka sasa ni bata.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Anatafuta familia.
Unaona sasa bata bako hapa mako sana hangine naye apendaka ambao hapa sitasema ni majina ama hivi hapo ni bagra ni wengine anazalaka tu juu anashinda kulipa nini rent, anazala tu hivyo juu demo afanya nini bana mukipo amulee make kwenye nini Mario bako hapa ARIZONA
Ah, bale nabo bako. Mm. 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 Bana mukipu. Mm. Hapana, hapana, na wewe unanidanganya. Aye tu mwanaume mzima anaweza ikala bila kazi.
bako hapo kwenye ni wagiro kwa iko ta na miaka ta de hatumikaki
Mm. Na anaisha hii sasa.
bo Mario bamfukuza hapa leo anaenda kule kesho, anatoka hapa kesho anaenda pale.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, anatoka hapa leo kwa ule bibi, ule bibi ampiga mchungu ni mkichwa, anaenda ni kwa ule ndagala mu macho kuolewa kulewa mu magari mu maparke barumenti jamaa kutoka mpale na bamasta hatumikaki bako hapa ARIZONA maki tu madoze tu masema bisingo hapa maki bisingo ile mabombe ni ya bei mwa chini sana
Mm. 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 Iko adoa mapombe. Mm. Ni mapombe ya mwandala.
ya $1 ziwile bako hapa ARIZONA na mashimboke mabangi
Mm. Mm. Sasa mtu anakuwa ikala vile anasikia kama ataendelea kuishi maisha ya kimario au maisha ya kuikala bila kuchapa kazi, napo kazi njo inatuma watu wengi hapa wanaendelea kimaisha. Sasa anakuwaka anasaidia kweli kweli familia yake yenye aliacha kwa Afrika au binakuwa bale ba mama bale wajane, juu nasikia kama wamingi wanaingia manyumba za wajane, wanaenda kuikala kwa manyumba za wajane. Sasa anakuwaka anasaidia familia yake kweli kweli.
Pale Afrika Hapana. Ule sasa yeye inakuwaka yeye alimtaka njoo hapa kama mushashe bakamufunga njoo mushashe na wakampa njoo Etazini, hata na kaplota kupale, hata mchanga, hata chumvi hana make maisha yake sasa alifika hapa na kashaka hapo hapo bako hapa.
Jeje, sasa nipatie experience yako wakati naona fika Marekani, hauyawahi kuharibisha maisha kidogo, kwa sababu wakati unaongea mambo ya vile na unaweza kuwa na experience fulani unaweza ukapatia watu na unaonyesha kwamba jinsi uliweza ukachange na uliweza namna gani.
So kushortcut me niko ghetto youth. So ghetto youth makina mtu ni survivor mwenyewe, make mpete mwenyewe pekee ajikomalisha iko na 13 years. Hana mere, hana vie. So enda komala mu mazingira mwa ni bafuta bangi, balevi, make kila kategoria yote iko ndani.
Iko ndani.
Afrika aisa ukifika tena hapa kumbe sasa difera iko ya Amerika na Afrika unasikia. Lakini hapo niliharibishaka, nilichezeaka njo kidogo maisha.
Maisha kwa kupigana pigana, kuiba,
Kupigana hapana, sasa ibaka mimi sivaki ashavutaka bangi, kupiga vitu ni madoze, unatumika leo leo unaacha leo kazi.
kuvuta bangi.
Unaona jua mazingira ya bagrabi to maki hapa sasa kuna hapa Etazini hapa huko ni bagrabi na balifika hapa ni zamani. Bashakaribisha sasa bashasha ni maisha.
Maisha.
Sasa ni petisa wewe kuna pale yako uko bie pete grana kwa penda kushabisha wewe maneno maneno, kumbe gana kuharibisha nini hivi.
Ile siku analala mukiti kwanza, kesho na mukipi.
Ala mukiti leo na naoya ndani hata ule bojua kali homeless ule busherishe mu desordre anarusha via hata wagani wengi juu hapo hapa sina kwa kai bali tanaka njo bashaka karibisha bale wote bashaka karibisha chumba iko hapa mukuye,
Hapana.
chumba iko hapa mukuye kwa fulani, kisha ukimwita vile analeta na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine.
Niko kwa fulani, njoko wanani keep mwi masiku.
Sasa wewe soko kama kuko majobu sababu kwa majobu na wewe swapiga kama ni chupa kama anakunywaka anakwambia peti kunywa ita nani nani. Of course me came here when like I was 19, so I was young. So nakutana sasa anakushauri pepe usitumike call off na huko ni peti mtu sema huyu grab so ya grab na mheshimiwa yako afu kuna mentality ya pale unamheshimia sema grab ya kushauria ni vya kweli unaita off.
Call off.
Kumbe sasa kuita off kwa sasa nani ya rent na nini hauna za nini za pale.
Naona za rent.
Hiyo siku kama ni 5 shenzi wao shenzi nje ule alipambia sehemu de usite nani ofu anza kufanya nini kukuongeza kucheka sasa upite na afanya nini aliharibisha vini naye sasa mkuvute munivo nini moya ndio shida ya hapo tena gra mkubwa ni bagra
Bana kukick out. Kuongea. Monivo moyo. Sasa mbona nasikia Jerome, nasikia wajane ni wengi sana mwa ARIZONA au Marekani.
Sana sana batro sana
Sasa bale bajane banakuwa na washiwa, banakuwa nafanya nini kusudi mtu afike wakati ya kulaliwa na kiana wapata watoto yako.
na maibobo aibo shida iko ile inatokeaka banatumika makazi za mabaridi sana. Unasikia kule mafrika kule manyama manguruwe mawapi kule mangulu kwa tumia sasa kule sasa antosa kazi kuna gitumbiko ato nini asha choko ni make sio ni make anawashiwa fo aisha zala anataka muoa sasa nikapetisa kako na matweni matole ama hata ni bagraba je bashakari nao ni mavia ambia wewe kuyapa anasikia anakokota mara pale sasa weye andoa jamaa anakunywaka anafufutaka masole shuga masi tutabitaka ni ba shuga mami njo mage kawaida kwa kuzia tu ni doze na shimboki oba kitu mupale na bapeti
Kisha weye na sana hey, mwanaume Mario ndio kwanza lea batoto sasa.
makosko Mario batoto
Mungu wangu sasa.
na gari na nakupatia juu kwa tu na mdrop njo kukazi si yes mimi kazi yako ni kufanya nini?
Unamdrop kwa kazi na unakia tena anakia kutaka kukamata.
Kukaye tu. Kukaye tu. Sa Njo sasa ARIZONA, njo
Ndio.
niko pa for 10 years now. So mnajua bagradi ba mingi na bapeti ni ba mingi sana huko mwa ile vi mpaka saa hii bako.
Sasa kwa kusemesha ukweli, unaangalia kweli kweli mtu anaweza kaikala mwile maisha miaka ngapi, maisha ya kimario na maisha ya kimaibobo ya kusema kwamba wewe utakuwa unaishi juu ya kulala mwanamke.
Ya kimaibobo ile ni kategoria ile ipishana na barafiki gani? Unaona, ulikuwa na watembea na barafiki wa watu maki saba kiliabo anapata leo ni kasensa kacheki
Ana quit job.
anaquit kazi bako hapa. Unaona, bako hapa ba mingi sana ba Afrika ni batu ako sasa ni ba Kongole, Banyarwanda, Barundi, banani bote bote bako mali kategoria pa Tanzania. Make yeye apatu za kiato, za shimboke, za kunyolewa, anavimba. Mario huku ni nani anala sasa kwa ni bagari ni wengine balama salo mumabiti
Hapana jamaa.
analala mukiti
Kuko bajamaa wanayo kweli bajamako bebanalamu biti kuma masalo ya batu.
batro. Hapana, ni bajama baje yangu juu si ni hii ni new generation, so new generation we mwa tuko na nini smart sana, lakini kwenye bagra wengine ba kutoka ma 40 ma 35 au kazi yao ni Mario tu.
New generation.
Mali kazi yake ni macho, ni makaruraiti na kuvala na kunyonga ni mamiziki, ni kunyonga nyonga tu akina la msalo tena kwa peti yake, kwa peti mdogo sana.
Kwa peti yake. Unakutana mtu mwanaume mzima iko na makaranta makaransengi ashageuka kasa.
Kasa make kwa ni kasa make ni mkorogo kwenda choko banana bomango ku online uma o tojo shine uma bojo matamu mate ule maboro bote uma AliExpress maka kama ni ka $7 na no ni katrikosha na vima no ni ka vasimo ba fake fake tu avimbe tu bakiposte ku social media kupale Afrika wanamuogopa, kumbe jamani ni pauvre bako hapa Tanzania
Na kuuza mango kuma online wa ma 2 dollars wa ma 3 dollars. Chitemu. Na hana kitu. Na bengine nasikia madeni na taba huwa huko ya mamitugari tonto.
batro na simu na kiato
Mtu anafika nafasi ya kwenda kamata deni ya simu.
ya, na kiato.
Acha. Naona nizingua.
So Timberland koma hapa inza kwa madesa ya original ni madesa sakanti sagranda kuona mariage atakuwa avimbe ai akila kipana ni 20 ka 20 ambazo ni deni nani yake ama kule ya kujikopesha njo per day anavala leo asubuhi anarudisha tena wapi msota namwambia asichafule asifenge wapi chini matope akileo bake bake aleo akileko
Anarudisha. Iko ile timu. Ile nayo inakuwaka.
ile iko hapo mbo kazi niko na fake bataka njo fake life sana. Ono gari na gari kumbe gari ya deni makisha mtobasa na ishamtesa anza gari ya deni, simu deni, gari nani nyumba deni, unaona child support tena nyumba
Na internet wanakuwa wanamoshare.
ndaona msheye ya food stamp ya free
Banitaka yao food stamp.
food stamp iko free phone, si wifi na pasea anapartage smartspot ku TV na waka juu ile na baifangaki hata miaka hata 10.
Ah, basi kuku Yo.
Fake life.
Ile free phone tunakuwa naangalia ku TV, ime internet inakuwa inatetemeka tetemeka hivi.
Mbona kwa hapa nakusha kuwa ni tabia yenyewe ilikuwa katagata ni zamani. Bagira pa na pa ni zamani na bashakaribisha mavi basharibisha sasa u sheri na ulikuya kama kutoka kama Afrika ma Rwanda Burundi ni single mama kwa semi ile saa anamdanganya, anamprofite, anamuse mkuyakuya anamia kwake wewe mo seni ungwe anamchunga, anamtafutia, anamuzia manguo, amprofite mai kumprofite bila shaka ni vi bako hapa Tanzania.
Na angali mkuyakuya. Sasa niambie example ya kusema kama mkuyakuya na kuya na ni single mother par exemple, iko na mtoto moya Kisha anakutana na kiana hapa, kisha ule kiana hamwambilisha ukweli kama par exemple asha zalazala fasi, anakutana ingilia ule mkuyakuya wa watu pale pa.
Na ungwe. Kazalazala. So ule mkuyakuya naye inaipenda kwenye alitokea wapi, mukapitale ama ku village, ama iko na akili ama kusomaka juu na bami pane barefugee habakusomaka kwa Afrika au kwa balimaka barani masamaki binini tu ambia hivyo hivyo ajue haba kutembea kwa dolari ni nini. Kisha wewe ushafika paka kama 10 years ushakaribisha vi unamprofite sasa. Bako hapa.
Niambie na ingine habari nilisikia ase kuko masysteme mtu anaweza kuharibishia nayo makaratasi kwa kutumikisha, uona mkamatia kitu mu majina zako, kisha yeye inakuwa na kienjoy wewe na makaratasi yako ndio iko kule.
Na gari iko kwa mfano mechi na wewe nabipisha tu msimu yangu bie naenda ku online hata ni simu na ni ya deni mjina za juu nani yako iko bie, credit yako iko bie, na hata ni simu tata na gari mjina zako.
Ile nayo inakuwa kweli. Makaratasi, yes.
Kisha wewe ukienda juu uko ungwe uko makere ona tele yake kusema ujue credit ni nini, anafikiria kusota ni mamiaka kama ni ngapi na ni mabarua za kwa kufikia ndio kwa leo za simu, za gari, zinakufikia za manguo hata bako hapa ama hata jamaa kama paro mbasha kakaribisha vi hata vitambulisho vyako weye anabitupa mtrash ama hata vichoma juu wewe na wewe usitumike juu kama pa vitambulisho ufanye nini usitumike na hapa nako viko
Na ingine kitu nilisikia sehemu Marekani, mtu kuleta batu kunyumba banaleta fujo kwako, banakukimbiza mu appartement.
madezoda bilikuwaka zamani.
So ile mabitu ya kusema sema mtu anakuwa mu appartement yako analeta fujo kwa makusudi. Na inakuwaka.
Ya mingi tena tena sana sana kushie ba tutoka nafasi moja hatupendanake. So kwanza kama je hapa iko bie, iko na gari, iko na appartement yake. Sasa mimi niko na lamu mukiti example.
Mukiti.
So leo mukiti example ya kupatia. Sasa mimi nafika paka pale kwa mimi najikuja madozi na leo leo pombe pombe na jilosha lewesha. Kisha hata ni mafuta hapa naikosa leo kitabu tu de ani yuna we ukwesa miye sasa tukwe nini draw.
Bana kukimbiza. Tukua tu.
Ndio shida iko hapa.
Sasa na ingine nasikiaka Jerome, kweli kweli babiana benye mimi naangalaka mimi nasikia kweli kweli basharibisha maisha. Ni babiana maibo watu wanazoea banazobasha kwanza bakwepa bakwepa aye bana baitaka kumafeti tena napo banakwaka na basharibisha maisha.
So bale bata kumafete baka ni bale make ni bamuchoma nyama. Mako jamaa kazi yake ni ya nyama. Ana chichaje nini ng'ombe. Unasikia fasi fulani jua hana kazi. Fulani uko wapi?
Oh, merci.
Jua ndio position yake ile. Lakini musala basi kala
Banajua ni muleta vurugu bana.
ana nguo ya kuvala, ana kiato, angalie suri shachuka chubuka.
Nani wa vurugu?
Analala mu trash kule kuma parki. Ni moro wa samaki. Hapo kuna bagari ni wengine kazi yao ni samaki tu.
Samaki haitenda ni explique.
Baroa samaki ma bitoro. Ana tu aroa samaki apiga simu pete kwa ni masamaki.
Basi iko arusha masamaki. Hizi masamaki za wanarowaka huko.
Bibonde catfish. Ndio kazi yake. Hatumiki. Moro wa samaki tu alivaa tu samaki ndio vi yake.
Sasa ile samaki
Mashuga mami wake anamwambia wewe kazi yako watu ni samaki, mimi sikuwa pele kwa mimi ni samaki ndio kazi yake ile. Moroa.
mbona samaki nauzaka $3 tonto?
Si bibonde catfish iko bei.
Naona zingua, naona zingua.
Catfish sikia, catfish
Ibonde iko bei.
iko ma 20 ma 15. Asa uko na ndoani, anaombea kwa sababu ndoani vile kuma bitoro kuma park. Wendo ni samaki. Ndio kazi yake na shimba kwa juu.
Ala, habari uko na wewe unaiwa watu, unaiwa waroa pale. Kuko baroa unaiwa.
Nabajua na hapo najua baroa Bamuchoma bachoma ni make bake kuma bilio njo ni bachoma kuma mariage, kuma birthday bako hapa.
Sasa kitu mimi najiulizaka kweli kweli, banakuwa wanajuana tena mwenye alifanya mariage au banakuwa wanajua hata mtu mwenye alipata msiba kweli, au wanaenda kule juu ya pombe?
Abo ni bakesi waka. Najua mwenye atazala, mwenye atakufa. Before hata ya kufa kushamjua. Wewe atakufa wa mariage ataka abo bake bataka balijiinvite njo. Me balijiinvite njo.
Nilisikiaka ingine, siwe kama ni bongo au ni kweli, wewe njo utaniexplique.
Ndakwambia.
Nilisikiaka seme hapa mu Arizona muko na systeme ya kuuza kilio, ase mie njo ndafanyisha machangizi.
Biko hapa na mimi mbo mimi kuna vitu mimi nasikiaka mimi juu kuna mtu akiko mimi juu mimi haizi kazi akake ovyo ovyo sizikasikia ovyo ende kwa kilio cha Mende. Asema mtu alikufia Afrika nini nichange nini franga zangu siwezi. Hapana vile vitu. Si mtu ule mtu. Asema kama nishangazi sema alikufia kama kule Mauvira, Mabubembe, Mabukavu. Mimi abi nione. Simjue. Sasa pia hapa sasa kilio ishakuwa ni business.
Ana upendo.
Business.
Business. Mtu kama kule makara mabai kule Mauvira kule
Mawalikale kule.
Uvira hapo.
Mawalikala hapo kusema we kilio ukitia hapa na WhatsApp group. Asema mnichangie mimi mchango. Tangu mke Afrika kuzika mtu ni wa bei sana. Inakuwa ni ma desa ni masa dolari.
Masan dolari.
Sasa wewe unachanga tu, wewe unachanga sasa 5,000.
Unakosa kweli ile?
Business hiyo. Jua nini? Nyumba huko jua likie nini nyumba ule madeni aprofite kwa business.
So, ni kusema kama isha kwa system sasa, mtu anaangalia anapiga kilio.
Business. Tena kama to hakuchanga tena kwani nini?
Inakuwa beef.
Beef mwa mingi sana kama kuchanga.
Sasa wewe uliviponyoka hivi vile vya kusema sema uli create vilio ngapi wewe maisha yako?
Mimi niko ghetto youth. Misa asiwezi kirevi believe.
Ghetto youth. Unaona nasema
Mimi unajua watu wana create kama bilio.
Ba mingi, ba gra, ba mere, ba vie, ba petit.
Unamuuliza unama alikufa sema muyomba wangu wa kufuata tena muyomba.
nasema ni ghetto youth.
Muyomba tena. Asema tumchangaze me 5,000. Asa 5,000 ni kuzika ni fachi beto ama 5,000 Afrika.
Kuko familia zimoja zenye zinakuwa zishasabulikana kwa kusemesha ukweli.
Wewe mtu mzima Afrika mwenye hata na business ya 500 kwa Afrika mtu mzima 5,000.
Kisha kesho anakuwa anaanza post na sema sisi tuna pesa.
Ndio vile vinakuwa
Hiyo Jerome, hiyo ni kusaidia.
hapana kusaidia, ili ishakuwa ni business. Jamaa naona kutani kuna bilu ya nyumba bamudai 2,000 hizi 2K.
Nilisikia na ingine kitu, nikasema ndakuulizaka bija kusema sema mtu unajipatia kazi ya kuchoma nyama au kunawa mikono makucha makucha uko gusagusa manyama, uko gusagusa manyama ya watu, ile nayo inakuwa Jerome.
Bani bashamba. Bani bashamba. Iko ya mingi sana. Hapa kwa watu alo kwa maka. Alizaliwa mko.
Batu wakunye pombe uko mina kwa pombe asema asiko achuma.
Anamimina pombe na petroli aseme. Petroli. Essence aseme jo seme kama ni tumba seme ni kulume. Sasa bionaka vile vitu.
John utachoma sana nyama na kama hautaivisha.
Na essence. Petroli aseme jo seme jo ivishe bie. Anamwagia ni kunyama, hapana kumakala. Kunyama yulu hivi. Ndio kazi yake ilishakuwa. Make jina yake inakuwa Muchoma. Hapa kwa Muchoma, ba Moroa, ba Mario, ba Frappe, bote na ba kwa Petazi.
Mimi nasikia seme kabisa kweli kweli abajane nao abajane wa Kiafrika anapenda kama nakuleta kwake kunyumba umukungute yake.
Sasa shida ni moya. Hapo kwenye bagara kutoka ni mabia. Hii mabia bia mapofu mapofu hivi. Kisha akikunywa kunywa akula kui analala.
Moyo.
Sasa ni singo mama ile kule baridi kule sha kumutwa kule makongosha mapata bali ni bamesha.
Boko na grami.
Bajeje. Kisha wewe ulipe kutu moyo ulale. Hapo hiyo siku maana pata kutu moyo. Unaona? Msalo. Kesho yake tena kutena moyo. Inji.
Anakukika out.
Inji.
So ile kuashiwa yapata pale unaweza kana inalitoa na nini?
Ni singo mama. Singo mama. Yeye peka zile kama batoka masaa 4. Bato sita. Kana ni master wanza kamuoa. Kisha pasa ambasa ungwe mwenye ba fulani, ba Moroa, Bamuchoma bashi ni manyama bashakaribisha vi.
Mm. Sasa kitu kina kuuliza, mbona nasikia vijana wengi wanavuta bangi? Unaangalia wamwa bangi wanaanza ivutia Marekani ni kushtuka kizungu au bangi walianzaka na wangali kwa Afrika?
So ukiona mwavuta bangi akivutia hapa anavifananaka inakuwa inamcontrol akili. Bangi mimi sitasema mbaya juu ni sio vuta kako. Lakini kuna rafiki yangu anachoma bangi, lakini alianziaka Afrika ama alikumalia ndaye kuko sasa kitu kwa mfano kusema kitu ulikumalia mayonnaise, machips.
Banavuta bangi lakini bashakuwa slow.
Sasa ukifapa Amerika uzifani kushtuka, kuogopa. Ndio sasa na bangi na kabisa. Mtu akisema ivutia hapo mtu ndio anavuta ni mabangi, anavutia kila fasi ina mfana midomo inakuwa ni noir. Sasa mwenyewe anapuza ni makuni, mpuza ni makuni, sasa mpuza ni makuni hivi maana maisha mfanana macho yakuwa rouge, ashagonda, sura shasamuka na mkaku ni mabangi tu. Azumia yake tena, maana pesha mcontrol anavizoelea hapa hapa wapi Tazini.
Yeah. Juu ulinipatia muda kidogo na ukaniambia kama uko karibu kwenda kazini. Nilikuwa napenda wakati mbele tumalize kwanza nikuulize hii swali. Jerome, uko Mkongomani au uko kabila gani?
Eh. Mi
Eh.
tubiache hiyo kwanza.
No, nilikuwa nataka nikuulize. Ndio nataka kuuliza.
Mimi ni Zaire.
Sema basi
Mimi ni Kongole.
Sema hakuna shida. Uko Kongole.
sasa.
Ya mkuu wa Kongole. Mimi niko Moshi.
Kwa sasa niko nasikia kuko bakongole bamoya benye bako na menace ba Rwandais benye banakutana nabo par exemple mu makazi, mu maappartement, mambo kama hii. Weye kwako kama vile Jerome unaweza ukawaambia nini?
Sasa pale unasema kwanza Rwanda.
Jana nilikuwa kwa appartement ku 35, nikasikia ni ku 35, nikasikia balikamata mabisu na mamipanga bana menace ba petit.
Si sipajue pale mimi, sipajue. Sipajue. Sasa ukisema Munyarwanda, Munyarwanda ni wa Rwanda. Na mwenye ni Mkongo ni Kongole. Sasa Munyarwanda gani unamaanisha? Munyarwanda tunajua kabila ni ya wapi sasa, ni wapi sasa?
Wa kabila
Si Rwanda.
Rwanda.
Sasa mwenye ni Mkongo, ni Kongole. Kusema Mwenye Masisi ni nani? Kongole.
Mimi sikusema Mnyamasi, nilisema Mnyarwanda.
Sasa Munyarwanda gani? Juu refugee kwake Munyarwanda.
Mnyarwanda, oh, no. Sinjo nakwambia mimi nasema Barwande.
Sasa Barwanda gani sasa?
Hakuna ingine ile tu. Wanyarwanda wanakuwa Wanyarwanda.
Banyarwanda mimi najua, Banyarwanda mimi
Mwakongomani wanakuwa kama Bashi, Barega, Babusu kama Bangusu.
Babembe, Banyamasisi, Banyamulenge, bote ni Bakongole.
Yes, nakwambia bako na menace Barwande.
Sasa Banyarwanda be najua mimi ni Barwanda.
Yes, ndio tunasema.
Bale sasa sio ba refugee.
Si ndio nilikuwa nasema.
Abiko hapa Etazini na bakikuwa hapa Etazini.
No, kuko no, bato
Bako hapa Etazini lakini ba kuliko ma VIP kule makazi delo matembea kweli na bashamba sio bashamba.
No, ni jena kwambia juu mamenase lakini wanazisikia.
So bale sasa mie gisi mimi kwenye niko mali yake niko mali yake kila kabila yote.
Mamenase lakini wanazisikia. Yes.
Unasikia? So mimi naye sikula ni mtu akasema vitu mawese sasa ni Mnyarwanda Mkongo jume lishi Rwanda, Burundi, Kongo, hapa na Kongo.
Salimia kwanza watu mkinyarwanda. Salimia kwanza watu mkinyarwanda.
And that's how, man. Mukomere, mukomere. Yeah.
Amakuru, amakuru amakuru.
That's way back, man. That's what I nitoka kule kama ni tano.
Amakuru amakuru amakuru.
Meza, man, come on, man.
No,
Oh, mimi nasikia kile tu.
Sasa
So mesko nani ule asimto ma racist kama kabisa mafuta kuliko kama Kongo, sio kama ndio mimi sijui mimi na hiyo. Yeah, mimi Mnyarwanda, muni yote ni mandugu yangu yote.
Yes. Sasa wewe unaweza ukaambia nini bale batu wenye bako na menace Banyarwanda kumbe wanatumika nabo kumakazi nini na nini, unaweza waambia nini Wakongomani sana sana?
Kenda sema tu ni bakongole ni benzangu, jume ni kwa Moshi. Kenda bambia muache ubaguzi.
Ndio.
Kukuwa na pua kidogo haimaanishi sema uko nini mtusi. Yeah. Ndio vile. Kama mtusi naye ni Kongole, ni mtu wa wapi? Wa Kongo. Juu usabe kama asa aba sasa anyway, aba kwa sababu tuna ubaguzi mtu sio ni Kongole bali vile. Bali ni habakusomaka ni ba ku village. Unajua kule bale ba na majina zao kidogo bale basema.
No, mwezi useme.
Bale ba kule ma baraka kule mawapi ba villageois habakusomaka. Kama mtu alisomaka kumbuka mdunia muki na hapa Amerika. Kuna waka Bitu ni watu mbili, Bantu na Nilotics. Batu mbili mukila fasi, na Uganda bako, na Kenya bako, na Sudani bako, na Kongo sa yaso ni paradiso. Moya tu hakuna na uko banani ba Nilotics ndio ba Banyamulenge, ba Masisi, batu ya Masisi kule Magoma kule, kule ma village ndio sasa. Sasa hawa sasa ababijuake ni baungwe.
Ndio maana unasema wewe mwache ubaguzi ya makabila na kuongea vitu kama politike.
Mwache ubaguzi tubaoe ndani, tubazale ndani na si tupate sura ya watoto wetu bakuwe bamuzuri na sura moja ya hivi kushapeka peka manani babichwa
Mkuye muone.
Kokolo.
isa kokolo mtu afana tuchange damu ya Kitusi na si tuprofite tukwenda basheria.
Jerome of course, wewe kuoa lakini leta tu mali. Mali.
Mie nataka omata watata munya ulenge basi, hata munya Masisi basi ndio mimi ni changi ndani
That's it.
Ambia bandugu yako wa Kongole
kamvange kadamu
bapunguze njo ubaguzi.
basi ba Bakongole bai ni ba villageois ba Congo ndio bale ba mweza ba rafiki yangu ni wasemi ni makabila zao ama nani yani.
Babako na bako hapa, bako hapo na bajua. Unabajua, si unabajua? No, zingua tu we zingua.
So Babembe, Banyamule, Babembe, Bafulero au to kuma village kule, kuma village kule, kuma village kule, to mabaraka kule kuma village kule.
Kila mtu yoyote mwenye mutangalia hii nani.
Mwache vitu vya mgure ai sana hivi, mwache ubaguzi. Mwenjo muko masura za mubaya, babibi yenu ni ba mubaya tena jisikusi unafanya ngumi.
Unakutana mtu kuna sura sa kiti au kiti.
Acha
Sasa kama ngumi.
Au kiti.
changa basi ata uzaza na Rwanda ama Munyamulenge kwa sura mweve na presenter, hata Munyamasisi kwa na presenter na wewe uchange kidogo, mtu ona mtu anafanya na giza, anajifanya na DJ peke.
Mix basi damu. Akuwe bien, akuwe kiana.
Uretse ngo kwanza. Yes, abari badukurikiye rero ngira ngo mwamwumvishe bamwita Jerome Joachim, akaba ari umwe mu basore bake cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika batangiye ubuzima bwabo butameze neza, ariko nanone kandi aza kuza guhindura ubuzima.
Yeah, aka Maksudi. Ushakuwa
Kuri ubu ngubu
Ah ah,
Yeah, sure.
ni umusore umeze neza.
shortcut, shortcut. Ah, sasa maisha kilikuwa mbaya. Mimi kumanaka mfranga.
Sinjo nikasema wakati ulipoteza baba na mama, maisha ikageuka.
Babangu Alibadilika sana. Nikakuya hapo. Mimi sikumala kule sasa kule Mandagala kule ndio ni wapi. Okay, nikisema ni kidogo for 4 years.
Akora mama akore wa.
Mimi nakumbukaka. Haiko sema mimi kumalaka na nani diaper. Sio nani bitepe.
Rutem iri
Hapana bitepe hii manguo mashashe ya makauchu hapana.
Jerome alibaka dai pa mtoto wake.
Tena na
Mubebe.
no daipa zinakia mbio na wewe Jerome no.
zilikuwa hapana, zilikuwaka.
Miaka yake yeye kwao alikuwa.
Kulikuwa kwa makash kush.
Hapana kashkushi, hapana
Ano
Ndio.
masha, ni ni
yeye yake ilikuwa riche.
Diaper zinakia hapa karibu.
mashashe. Diaper zilikuwa bana muulize Rwanda zilikuwaka.
Sasa kwa wake alikuwa na gari, yeye alipaka dai.
Rwanda zilikuwaka, Uganda hapana.
Diaper zinakuya hapa karibuni.
Wewe unakuwa kule ama, unakuwa kule ama.
Balikuwa wanatiaga jo makash kushe. Oh ya hapana. Balikuwa wanatiaga jo makash kush na makash lunch.
Unakuwa kule ama. Unakuwa kule ko village ama.
Kumapori. Mimi nasijua hata pori. Mimi nasijua hata pori.
Wakuzonaka sasa. Wakuzonaka sasa.
Mimi nasijua hata pori.
Wakuzonaka.
Nilikuwa naona makash kush.
Hapana. Zilikuwa ni diaper. Anakola mtu mu diaper unaona tu pale. Ma 1996 na zilikuwaka.
No, pale ya kuvala, nilikuwa sema ile ya kuvala, hii ya kuvala sasa kaleso hii. Ndio nilikuwa nasema.
Ah, zilikuwaka.
No, ya kuvala sasa kaleso hii kwa. Balikuwa no, balikuwa na hii balikuwa tufungaka hii.
Go on Google. Go on Google.
Balikuwa tufunga kazo huku, banafunga na huko. Haiko vile.
Baba hata mtu wa mtani katikati, bafanya hivi, banafunga,
Yeye pa wake alikuwa riche.
Si ndio ile nilikuwa nasema hii.
banafunga, banafunga. Hapana, kulikuwa ni mashashe za matrash bag, zile mashashe za orange.
Si ndio nilikuwa nasema ile nilikuwa ile nilikwambia nini? Nilikuwa nasema ile balikuwa tufunga hivi, balikuwa tufunga
Hizo orange.
Yes.
huku, banakulalisha, banakulalisha kwa hiyo banakufunika.
Ya ndio kuna basi.
Hapana vitenge, hapana vitenge, vitepe, hapana vitepe.
No, nilikuwa sema yenye mimi niko nasema ni ya kuvala sasa kaleso hii au kaputula.
Ila kaleso ilikuwaka.
Hapana, ila kaleso ilikuwa hayakuwa.
Ilikuwaka. Na periso na zilikuwaka.
Be no beso mimi nilikuwa beso na nisomaka na gourde toto, na nisoma maternelle na gourde toto.
Sasa bae sasa hapa beriso sasa hapa abazijua na pe banza sema dolari banza mbe angare dolari, angare dolari, angare dolari, angare dolari bakwa peta sila na pa Amerika dolari ni ngapi?
Mbona nasikia na wajane na huko na hata kama mnasemea wale wajane nao banazala sana.
Jama food stamp.
Food sample ni ile makate, ile makate.
Chakula ya bure, nyumba ya bure. Nyumba ya bure na mataka support na nini?
Nasikia kuna badada nao banazala chaque mercredi.
Banazala kila mtu na mama.
Kuko badada bora kwa wananiambia.
Kila mtu na baba.
Abafanya business.
Kila mtu na baba.
Akizaka anafanya support.
Anzala sa punda.
Sasa banazalaka vile jua ni bako na maede banafuata.
Kuwashiwa.
Najua hapa tucheza pesa mingi.
Na kuwapatia msaada.
Na misaada mingi hapo kama ni ngo mama kwa nyumbani ya bure
Na kwa ingine kitu nilisikia Jerome aliniambia mbele tuanze, haiko mimi naisema. Jerome aliniambia mbele tuanze, kana sema kuko batu hapa Marekani beba naikala mu manyumba ya bure. Sasa ukishikala mu nyumba ya bure, leta peke nakwambia pima utumike.
Aweza kutumika.
Pima uchape kazi. Njo mtu anaenda naikala kitako bila kuchapa kazi.
Batamuchaje franga.
Unaenda naikala kitako bila kuchapa kazi.
Batamuchaje.
Jiulize weye mama mzima au baba mzima luko lunakuwa una sneak usiku unaenda lala mtu mweko naikala mu nyumba ya bure.
Na musalo ama sema hata musinki ana ule mafiga musto nani musto ama tu anziu jamaa ni dozere anakunywa kadoza amkia usiku ni kwa je na chupa moja anatelewesha analala wapi msajua profite usiku kuifanya nini ipite bako hapo.
Kweli kweli. Epi nanja sikia na ingine habari kweli kweli, kwa kusemesha kweli, ndio maana nikiangalia Jeje ili tuongee naye aetu we mama mzima utendo kamati ka garçon ke unakutana nako mwenye hachape tena ta kazi, mwenye mtu no, mimi nasema unachapa kazi, mtu mwenye achape kazi, mtu mwenye inayoa kama maisha yake isharibika juu ya kukugonga tu.
Saka mi hapa sema mtu sami hapana hapana jua simugonge. Tunajua hapa kama una kazi.
Kunguta.
Mwanaume kama ana kazi hana nini? Hana neno.
Ndio.
Sasa wewe akipenda akuprofite uishi naye mu nyumba juu sionge yake sikoho lake. Kazi yako ni kusonga ni bugali siko na masani na kukae. Kudobe piga vitu sana maana tena inabidi upike sana vitu. Tena kama najua kujamaa akitaka kunipiga kweli vrai vrai paka mimi nachanganyikiwa. Analewaka. Makule ule sio ule mere sasa na pesa kila kutoka ni kukaza na kwenda ki baro.
Na kichupa.
Maana ndio hiyo nani chaja yako anakuchajire kwanza.
Oh, nasikia sasa.
Maka kwa kuzi.
So, ule mama yeye peke
Anakuchaji kila kutoka kusoko na si na kiwisiki yako.
anapita kusoko, anakuletea pombe kiwiski juu mutantamule.
Umutandike maana mpaka naye achanganyikiwe kisha kuchanganyikiwa ile saa asubuhi sasa yeye kisha ukilamuka unataka nguvu unaweza kufanya kaujo.
Lakini sasa nawe hakunipatia ingine mahistori mimi nilisikia ya manyumba ya buchafu. Nilisikia kama hai mtu mnaikala mu Amerika na ungali
Hii ni VIP. Hii tunataka ni VVIP.
sijui nasema aye mtu ungali unaikala kwa Amerika na ungali na mabihere ungali na Niambie mahistori na mtu anaingia mu toilette unajiuliza kama eske hapa ndaingia mu toilette
Hii ziko.
Mbo
ni kale yule ya toilette au ndafanya
ama chini ama tu shutame. Mbo unaona iko hivi siku hizo. Kuna batu wenye abakumalia abakuna hata kusima. Bo ni bachafu. Ndio uchafu ni ya mtu tu buchafu tu. Mosha wewe kaza tu ni buchafu. Kuko mchafu. Na mwa aka kusui. Unasikia se mai iko pale. Hapo sema ndio shote kurobine, mai iko pale pale vile. Lakini baki unakuwa buchafu. Na papako. Sasa ni majina manini biko hapa itazidi nako. Unasikia?
We sasa unafanya analizi yako, unaangalia kinakuka jua nini kweli mtu akwe mchafu yapata pale.
So inako
Bengine wanaanza sema baba wanaanza sema mimi na kwa niko mkazi sana, mimi sipatake wakati. Eske kweli mtu hawezi pata muda wa kuclean kwenye ule nani?
Uko na saa mbili za kubakia kupata saa 4 uko pale. Aleto kupata hata saa zako hata mbili ama moyo kile tu nyumba. Basi nyumba ni salo na mafika na wese. Machumba. Basi mafika aseme kule wapi kule nje hapo ni kazi yetu lishi. So ule nani mchafu ni villageois. Na bashiri bako na bakiana. Ona kwa pe mwa kiato kwa Etazini. Kiatu tu moya makena akisata ni mbili tatu. Chana tena anamtongoza. Yuko na pea mbili za boxer. Yuko na pantalo kama ni tatu hivi.
Na napenda naye tongoze sasa vingine vya.
Tena za online. Za soka zote za kwa ni 30. Ah, tongozi. Bapo kwa Etazini. Na perfume hata ijua kile maana make ilikuwa pia nanuka fo kenda pale kwa wale apartment moja ya Nyarugusu. Kudala pale na 35 kwa shamba. Kwa bembe pale vile pale shamba.
Ema pale kwa pale.
Batakupikaka siku naingia pale.
Abawezi panijua. Abawezi pale ndio kwa sasa buchafu yuko pesa sasa buchafu yuko pale sasa buchafu. Mandagala mpale unafika tu mpale unafika vile triko peke ni maperfume kama ya Gucci Guilty yako ulipika perfume kwa ya bei.
Wanatoka nyuma ni mandagala tu.
Mm.
Nyumba inanuka make mupalo na mamba watu tu wote tu kuje na nasamuka kama Afrika
Unataka sema kama kusema mtu kizungu kimuingie ndani na ina depends na kwenye alitoka.
kwenye alitoka.
Mm.
Sasa unatoka ku village, ulizaliwa ku village, feke kwa États-Unis ile uchafu hakutoka kyako. Basi una imbo ya Afrika ndio imbo ya wapi?
Mm.
Ya Amerika. Tu uko imbo ya Afrika kufika kwa watu imbo ya Amerika.
Mm. Kuko ingine mambo nilisikiaga ya ma child support. Papa balisikia banafurahi sana wakati Donald Trump anasema kama ma child support hazitakuwa tena.
So child support inakuya kupitia mwanaume. Shida ya nani?
Ya mwanaume.
Ya mwanaume.
Napo wewe mwanamke limulogota kule mwanaume anaona kama kwake na kazi.
Ukamjenga, ukambuild, ukamtafutia vitambulisho, ukamuzia gari, bako hapa bagra wanazani ni magari hapo nitaza ni majina ni bade bajijua ni bawisa ni majina zao ni bakaro fuata.
Mweze useme jina, mweze useme jina. Mm. Mm. Be unaweza ukapana kwanza reference kidogo juu bajisikie.
Usiseme jina, wewe usema
Juu usiseme majina bali sema juu kila mtu ajisikie.
Sikia, sikia. Baini babagra sasa abo ni kuzalazala kama kwa kuzala na kuzalazala.
Mm. Mm.
Toto mitoto nini ma nguruwe.
Mm.
Nasikia sasa mwanaume kawaida yeye ndio aprovide vitu munyumba. Sasa kopa ni patipe wenyewe anapiga ni mimba anakimbia.
Mm.
Ukumbuke ni mimba iko ni 9 months. Ule mwanamke bienda kukazi mzee abe alipo na nyumba jamaa shakula nini?
Mm. Asha mbio ashakimbia.
Kwenda. Demo asira nafanya nini? Moroho.
Mm.
Nguo, mabe maberso, manini madaipa, manini ma website vitu ya mtoto vyote jamaa hakuwaki.
Mm.
Aso na kizaa pasa ile saa hasira sasa. Akiko ni difera mbili.
Mm.
Kule wakimbia ule kuna ule demu kuna ruhusa za kumtia child support. Lakini kuko mwenye ule demu mwenye apendie kutumika juu ya child support. Juu akipata ule ma 250 kumoto umoya ule kama nani kama ni 250 kama ni 50 kama ni tano pale ni ngapi 1000 na hata tumikaka tena nyumba ya bure hawezi tumika tena na food stamp iko yule misosi tena iko pale 1000 kuingia kila mwezi ama kila paycheck kama juma moja zinaingia zako.
Mm. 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 Mm.
Unaona difference iko pale, umeona kuna difference mbili.
Mm.
Lakini sasa Trump alikuya akasaidia na banaume kidogo kwa banamke hapa leo ni kuzalazala tu kuzalazala sasa kuzalazala inakuwa mbaya.
Mm. Mm. Sasa mbona kuko ba Afrika wenye habataki fanya their own business, ba create ma business zao, inakuona unaangalia inatokana na nini?
Jua maro mbaya.
Mhm.
Hapa kuna wazazi nini? Mabulozi ila kulogana.
Bulozi.
Mle. Nisikia hivyo.
Mm.
Mablozi asema jamaa jua hapa kuna agency tatu za Afrika, mbili tatu.
Mm.
Hizi ni masoko hata ile masambaza kwa Afrika ni mandagala, manore, mabunga kwa Afrika, ma African market ndio iko hapa.
Mm. Mm.
Ya baba Afrika na ya pili ni mataxi na magrupo.
Mm. Mm.
So wewe una jamaa alifungula grupo yake pale unatamtia ni nini roho mbaya.
Mm.
Nimeshasikia wewe bulozi sasa iko hapa.
Mm.
Nimesikia hivyo.
bro bro bro.
Bulozi kweli inavukaka nani, inavukaka mai kweli.
Hakuna bro mene.
Baloga hapo sijui kama bulozi sijua lakini nasikiaka.
Ile tu ni maneno rugambo.
Lakini tunasema tu alimuloga.
Mm.
Sasa bulozi utamuloga hapa unajua bulozi nani hapa ni nini ni masasi njo.
Fungula mene.
Mm.
Ndio mimi najua kata watu
Sasa wewe hapo nasikia hapa mene
Mm.
nasikia.
uko na mtu.
Na wewe ni tuko tu.
So Jeje, tumalize.
Ukitaka kuniuliza anything wewe niulize mimi sawa.
No, acha tumalize kwanza kwa sasa.
Hii ni part 2.
Acha tumalize kwanza kwa sasa ili
Na bagrani wengine kushasahau. Na bagani wengine kushasahau na vile kama 35 years ma 30 lakini haya waka.
Mm.
Haya za salaka.
John. Mm.
Anapata dépense bako hapa.
Mm.
Itazini.
Acha tumalizie basi.
Lakini kila hapa kwa kwetu roommate.
Mm.
Hapendi kuzala, hapendi kuoa. Sasa peti yake mdogo peti yake mdogo anaoa mbele yake.
Sema tu jina. Sasa usema jina nani sasa hivi?
Last born wa kwao anaoa mbele yake. Bako hapa na mmoja ndio huyu
Unasema jina, sema jina.
Mm.
hapa, ule pale huyo jamaa iko pale.
Mimi shazala bitia mwingine unajua
Mm.
Hayazala.
hivi.
Mm.
Iko pale kuma 35.
Usema Fisto.
Ni malingwe nde tu na mahuka na vuta vuta.
Mm.
Sasa sababu ni jina yake sitaisema. Hapendi oa, hapendi oa.
Mm.
Akiza peti yake asha Taoa. Umeona?
Nata jirudi yako.
Wanachana.
Yes, mutubabarire ikiganiro
Najirudia.
Wanachana.
umusaza yaragikomeje, yarashaka ko ikiganiro gikomeza, ariko dusoreje hano, ariko part 2,
Patu akuya.
Yako kwa tu.
part 2 tutailetaka, tuko tunachoma na nyama, tuko tunaongea kidogo kidogo, njo tutazingua sasa.
Patia na nyama. Hii ni ya kwanza.
Asante sana.
Na bakufa jua madroge na kutabatia.